Mtazamaji wa Lokoma Television, leo tumepata bahati ya kutembelewa na bodi ya filamu hapa nchini Tanzania kupitia kampuni ya Empire Lokoma ambayo inazalisha filamu za Lawama pamoja na Wimbi, tamthilia ya Wimbi kupitia DSTV pamoja na Azam Television. Na miongoni mwa watu ambao leo wametembelea hapa kwenye kampuni hii ya Lokoma Empire kutoka bodi ya filamu atajitambulisha. Habari dada?
Salama tu za kwako.
Salama sana. Kwa majina unaitwa nani? Kwa jina unaitwa nani?
Mimi naitwa Anna Dickson Mbwambo, ni msimamizi katika kitengo cha habari Bodi ya Filamu.
Okay, hongera sana na karibu hapa Lokoma Television. Tuambie haswa bodi ya filamu inafanya nini kwa sasa hivi kwa mwaka huu 2024 na kazi zenu haswa ni nini?
Bodi ya Filamu, kwanza kabisa tunatoa vibali, pili tunatoa vitambulisho, tatu tunatoa elimu za kuhusiana na swala zima la utengenezaji na kuhusiana na uandaaji mzima wa kuanzia script mnapoanza kuandaa mpaka kufanya kazi nzima ya filamu.
Okay, tumekuwa tukiona Baraza la Sanaa Tanzania BASATA limekuwa likichukua hatua kali kwa wale ambao labda pengine wanatengeneza maudhui ambayo hayana maadili kwa jamii. Je, vipi kwa upande wa bodi ya filamu hapa Tanzania? Je, mnakuwa na hizo sheria pia?
Vile vile Bodi ya Filamu tunazo hizo sheria ambazo kwa sasa hivi tunapambana sana na kufuatilia wale watu ambao wanakiuka taratibu za utengenezaji wa filamu au wanatoa maudhui ambayo sio sahihi, ambayo hayajapita pale Bodi ya Filamu. Tunaendelea kufanya operation hiyo. Kama kwa mfano kipindi na miezi miwili mitatu ya nyuma tuliwakamata wale wa Clam, kwa kina Clam wale walirusha YouTube ambayo haikuwa na maudhui mazuri. Kwa hiyo ikapelekea jamii kuwa na idea tofauti au kuwa na ufahamu tofauti kuhusiana na vitu fulani. Lakini hatimaye tuliweza kuwakamata tukawatia katika mikono ya Bodi ya Filamu na wakalipa faini. Kwa hiyo vile vile Bodi ya Filamu tuna sheria na kanuni ambazo zinatuwezesha sisi kuweza kufanya kazi yetu na kufuatilia vitu ambavyo vitakuwa ni tofauti na miongozo yetu ya kazi.
Okay, sawa. Na mnawawezeshaje pia wasanii kuweza kutambulika kwenye bodi ya filamu? Kwa maana ya kwamba mimi labda ni Alois, nataka labda kwenda kujitambulisha sehemu fulani. Aidha natoka nje ya nchi, watu watajuaje kama mimi ni msanii?
Kama nilivyokuambia kwamba Bodi ya Filamu sisi kazi yetu kubwa ni kutoa vibali, kutoa leseni mbalimbali, leseni ambazo na vitambulisho pia. Kwa hiyo kama msanii, kama producer, kama anakuja pale Bodi ya Filamu, anafanya usajili na anapata kitambulisho chake ambacho ni gharama yake ni 30,000 tu.
Aha, okay, sawa sawa. Na hivyo vitambulisho ni vinakwenda ndani ya taifa ama ni popote duniani?
Hicho kitambulisho kitamwezesha msanii au producer kutambulika pote nchini, kwa sababu sisi ni, kama nilivyosema kwamba ni taasisi ya kiserikali. Kwa hiyo kama taasisi ya kiserikali ina maana popote pale mtu akiwa na kitambulisho cha bodi ana uwezo wa kwenda sehemu yoyote, akionyesha kitambulisho chake anaendelea na kazi kama kawaida, anatambulika.
Hiyo ni nzuri sana. Unaweza kutuambia baadhi ya mambo matatu labda pengine ni muhimu sana kwa msanii ambaye anatazama sasa hivi kuweza kuyafahamu kutoka bodi ya filamu? Hilo ni swali la mwisho.
Mambo matatu ambayo ni ya muhimu sana. Kwanza kabisa, msanii lazima awe na kitambulisho kutoka Bodi ya Filamu. Hicho kitamtambulisha yeye ili aweze kuwa na uhuru wa kufanya kazi yake kwa uhuru bila kubugudhiwa na mtu yoyote. Vile vile lazima awe na elimu, kwa sababu sisi Bodi ya Filamu dhamana yetu kubwa vile vile ni kuwapa elimu wasanii ili waweze kujua kwamba Kazi yake yeye ya usanii ile ni kazi ambayo inamuingizia yeye kipato, anaweza kusomesha, anaweza kuulisha familia yake na anaweza akasaidia hata watu waliokuwa nyuma yake. Kwa hiyo ina maana tunavo sisi bodi ya filamu tunampa elimu yule msanii au producer, tunampa elimu ili aweze kujua kwamba kazi yake yeye ni kitu anachokifanya yeye ni kikubwa na kinaelimisha jamii kwa uwanda mkubwa sana, tofauti na kazi nyingine.
Haya, asante sana, nashukuru na karibu tena Empire Lokoma.
Asante sana, nawapongeza sana kwa kazi nzuri ambazo mnakuwa mnazifanya.
All right.